Her basket.
Alikuja na chombo, ndoo yake, alikuja kuchota maji.
She came to draw water. She was thirsty.
Alikuwa na kiu, alihitaji maji, alihitaji kitu.
She needed water. She needed something. When she went there, she found Jesus.
Lakini alipokuwa pale alikutana na Yesu.
Jesus looked at her.
Yesu alimwangalia na matatizo yake yote.
So all the problems, Jesus knew all the needs.
Yesu akakutana na mahitaji yake yote.
Jesus didn't give another water.
Yesu hakumpa maji mengine.
Jesus told her the truth.
Yesu alimwambia ukweli, hakumpa chumvi, hakumpa mafuta.
Jesus did not give her salt. Jesus did not give her oil. I don't say that all is bad.
Usiseme kwamba hayo ni mabaya,
But we should not make it a doctrine.
lakini usiyafanye kuwa ndio fundisho lako la kanisa.
Hallelujah.
Haleluya!
You should not make it a doctrine.
Usiyafanye kuwa fundisho la kanisa,
It should not be an idol to be worshipped in the church.
isiwe ndio sanamu ya kuabudiwa na kanisa lako.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus told her, I will give you water.
Yesu alimwambia, nitakupa maji.
Brother, you have water.
Ndugu zangu, mna maji?
The word that has been taught for this last 8 months or 1 year.
Yeah, almost one year.
Almost 1 year.
Karibu mwaka mmoja.
Bishop have been trying the normal best he can.
Askofu aliwafundisha vizuri.
Maybe sometimes he was sleeping late at night.
Labda wakati mwingine alikuwa anachoka, anachelewa kulala.
It has costed him.
Imemgharimu.
Hallelujah. It has costed him to pour out to you the blessings and the treasure and the vision that God has given to him.
Haleluya. Imemgharimu kutoa kwako zile baraka na zile alizonazo na yale maono ambayo Mungu amemwekea.
Please, I urge you and I beseech you the mercies of God.
Tafadhali ninakuhusia kwa huruma za Mungu,
2 Timothy chapter 2 verse 2.
kwa Timotheo wa pili sura ya 2.
Now as you are going out,
Na kama unavyoondoka kwenda, unavyoondoka kwenda huko, sio yes, shika hili neno, shika hili neno.
as you are going out, not this word, not this word, not this word. 2 Timothy chapter 2 verse 2.
Si wa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2, mstari wa 2.
Verse 2. The word that you have heard from me among many witnesses.
Neno ulilosikia kutoka kwangu mbele ya mashahidi wengi.
This is Timothy, this is Paul
Huyu ndio Paulo wako
talking to his disciple called Timothy.
akiwa anaongea na mtumishi nani?
Mwanawe wa kiroho.
Yeah.
His son in the spirit.
Yes.
Bishop has been helping you for this last 1 year you have been here with him.
Askofu amekuwa akikusaidia kwa mwaka huu uliopita wote.
I know there are so many things he has shared with you.
Najua kuna mambo mengi amekushirikisha
According to the abilities God has given to him.
kulingana na uwezo ambao Mungu amempa.
He has shared with you experiences that he has in the ministry.
Amekushirikisha experience, uzoefu wake alionao kwenye huduma, changamoto alizokutana nazo kwenye huduma,
Challenge that he has faced in the ministry. The difficulty he has faced in the ministry.
magumu aliyokutana nayo kwenye huduma.
Why was he sharing with you all this?
Kwa nini alikuwa anawashirikisha?
Why was he teaching all this?
Kwa nini alikuwa anawafundisha yote haya?
He was teaching you so that where he messed up,
Alikuwa anawafundisha kwamba pale alikoshindwa yeye, kwamba pale alikoshindwa yeye, wewe usishindwe hapo.
where he failed, you should not fail. The Bible says iron sharpens iron.
Biblia inasema chuma hunoa chuma,
So he was sharpening you
kwamba yeye alikuwa anakunoa ili ufanye vizuri kuliko hata yeye.
that you may do better than him. Greater works that I do, you shall do also, because I go to the Father.
Kazi kubwa nilizozifanya nyinyi mtafanya, kwa sababu naenda kwa Baba.
That's what Jesus told his disciples.
Hicho ndio kitu aliwaambia wafuasi, na ndio kitu askofu anakufundisha.
And this is what Bishop is telling you. He's not going to be jealous for your work.
Wala hata kuwa na wivu juu ya huduma yako.
When you succeed, he has succeeded.
Ukifanikiwa wewe, ni yeye kafanikiwa.
When you are blessed, he is blessed.
Wewe ukibarikiwa, ni yeye kabarikiwa.
Are you getting what I'm telling you?
Unaelewa ninachokiongea?
He has poured his heart.
Ametoa moyo wake.
As Paul poured his heart,
Kama Paulo alipotoa moyo wake, akasema nimepigana vita vilivyo vizuri.
he said, I fought a good fight. Telling Timothy, I fought a good fight.
Akamwambia Timotheo, nimepigana vita vilivyo vizuri, nimepigana, nimekimbia mwendo, nimeilinda imani.
I have run the race. I have kept the faith. Beyond me lay the crowns of righteousness.
Na nisikilize, mbele yangu kuna taji ya uzima.
Brethren, as you put on these gowns today,
Nyinyi wachungaji mliovaa leo, mnatangaza vita hapa.
you are declaring war. You are in the battlefront.
Mko kwenye mstari wa mbele wa kivita.
It's not going to be easy for you where you are going.
Haiendi kuwa rahisi huko mnakwenda.
Don't take it as a joke where you are going to. Where you are going.
Msije mkachukulia kimzaha huko mnakwenda.
Where you are going is not your certificate.
Mnakwenda sio kwa ajili ya cheti mnayopata, sio kwenye diploma uliyopata.
It's not your diploma that will save you.
Haitakuokoa.
The devil doesn't fear your degree.
Shetani haogopi digrii yako,
He doesn't fear your diploma.
haogopi diploma yako.
What he's going to fear is you.
Shetani anachopenda kuogopa ni wewe, kile ambacho kimewekwa ndani ya moyo wako.
is what you have deposited in your heart. And Paul is telling Timothy, the things that are put into you, you have taught for this one year, share also with others,
Na ndio kitu anamwambia Timotheo kwamba vitu nilivyokufundisha kwa mwaka huu, washirikishe watu, wafundishe wengine, wale waaminifu.
those who are faithful. I repeat it again.
Narudia tena, wale ambao ni waaminifu,
Those who are faithful, who shall be able also to teach others.
ambao wanaweza pia kuwafundisha wengine, kuwafundisha wengine, kuwafundisha wengine.
To teach others. Teach others. The degree and the certificate going to get here
Na degree na certificate tunayopata hapa sio pambo la ndani
is not for decoration. To put them in your house.
kwamba ukaipambe pale sebuleni kwako.
No.
No, wala ni kazi, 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 kazi.
It's work. It's work. It's work. It's work. Work out. Bible says work out salvation without fear.
Biblia inasema ufanyie wokovu wako kazi bila uoga.
So I'm telling you, whatever knowledge you have gained in this college,
Na kuambia maarifa yote uliyopata kwenye kichuo yafanyie kazi.
make use of it. Did I say, what did I say? Make use?
Nimesemaje? Yafanyie kazi.
Did you hear what I say?
Umesikia nilichosema?
Make use of it.
Yafanyie kazi.
Also there, the harvest is ripe,
Huko nje huko mavuno ni mengi,
but the laborers are few.
watendakazi wachache.
Outside there, there are people hungry for the word.
Huko nje huko kuna watu wana njaa ya kiu ya neno.
The harvest is ripe.
Mavuno ni mengi, mavuno ni mengi.
The harvest is ripe. God is looking for people.
Mungu anatafuta watu, anatafuta wafanyakazi, anatafuta watumishi, anatafuta watumishi ambao wako tayari kumtumikia kiuaminifu, wakiwa wameamua, wakiwa wanapatikana, wanaaminika, watu ambao wamethibitishwa na Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
He's looking for laborers. He's looking for servants. He's looking for ministers who are going to serve him faithfully, committed, available, trustable, men that have been approved by God, by the Holy Spirit. That's why today,